Wanje mre siasia siasia Amoso huu. Asante sana. Mimi ndio senator wenyu Godfrey Osotsi na pia deputy party leader wa chama cha ODM. Na wakati nilikuwa nakuja niliongea na baba nikamwambia naenda kuona watu wa EMMALOBA. Baba akasema ngiliga yule salamu. Baba. Asante. Leo kuja kwa kuongea mambo ya SGR. Mnajua wiki ile ingine hiyo ile senator jirani wa Kisumu Profesa Ojienda alileta pale Mai Mahiu, inakuja inakuja inaenda hivyo. Swali kuhusu mambo ya SGR vile watu wapi na route itakuwa gani, na kwamba tungependa tujue masuala fulani fulani kuhusu hiyo mradi. Kwa hivyo hiyo maneno iko kule Senate, waziri mimi nilionelea kupitia kwa MCA wenyu Kelvin nikuje hapa nichukue maoni yenyu ili wakati waziri atakuja hiyo sisi kama viongozi tunaunga mkono hiyo mradi ya SGR. Lakini hata kama tunaunga mkono ni lazima maslahi yenyu, si ndio? Wale ambao watakuwa affected, vile Kamotho amesema, tunataka maneno ya IDP iangaliwe kikamilifu, lakini mjue kwa hii mradi wa SGR watu wanavurutana, na sisi pia si tunataka hii ipitie hapa, si tunataka station pia ijengwe hivyo kule bungeni. Iko watu wengine wanataka wapitishe iende kando, nikasema hiyo itakuwa makosa, lazima ipitie hapa Luanda South, iende ipitie Mwibona na iende West Bunyore na iende hivyo, na hiyo mimi naunga mkono. Station ikikuja, maofisi zitajengwa hapo, kampuni za logistics zitakuja hapo, na watu wetu maendeleo ingine itafuata hiyo station, kama mambo ya maji, Mambo ya stima na mambo ingine yote itafuata hiyo laini. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuhakikishia nyinyi kwamba mimi kama seneta wenu nitasimama na nyinyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na nimeongea na hiyo kamati yenu, wamesema mambo yao yote, kwamba kwa sababu najua hii mradi tuna wale ambao wataathirika, inafaa wakipeana shamba yao wanapewa pesa ya kutosha, sio pesa kidogo, pesa ya kutosha, na pia wasaidiwe, si ndio? Sasa hiyo lazima tuanze kujipanga mapema kabla hatujapanga. Kwa hivyo mimi nimewaambia kwamba kwa hiyo kamati mnaunga mkono hiyo wazo kwamba mkuwe na mtu ambaye anaelewa sheria, ambaye atakuwa na washauri mtafanya nini, hata mambo ya fidia atawashauri huyo wakili pesa. Ya Mkenya pesa mingi. Tunataka hii isikuwe ni ile, tunataka mradi kuweko itumike vizuri, na wale ambao pesa ya kutosha. National Land Commission hatutaki kwanza, na sisi kama viongozi tutahakikisha kwamba fidia ya kutosha. Ni laini pekee ya ijengwe hapa, na ikiwezekana kingine kapitie pale Luanda na industrial park. Hiyo vitu ambayo itakuwa inatoka kwa industrial park ingizwa kwa railway, inaingia inaenda mpaka na mnakubaliana na hiyo maneno? Kwa hivyo mimi nitakuwa macho zaidi, watengeneze ambayo kwa Senate kujibu hiyo swali. Mimi nitawakilisha hapa kwamba hawa wanda wapatiwe fidia sawa sawa. Mnakubaliana na hiyo tena? Kwa hivyo mimi ni mtumwa kama seneta wenu, msikuwe na wasiwasi, mimi nitasimama. Hakuna mtu atakubali ya kutosha kutosha. Sasa hiyo kwa sababu mlisikia kwa TV tukiongea hii, kama iko watu wanapanga kusukuma hii laini, tunasema ipitie hapa. Sasa Bwana Kamolo, hiyo mimi kama seneta wenu na mimi.
Pia tutaenda njia moja, si ndio? Mambo ingine ya siasa, mimi na hivi ya ODM, na hakuna imeenda tu MOU na wale watu wa UDA. MOU kwamba tunataka serikali 10, masuala 10. Hiyo masuala ni ile masuala wakati tulienda maandamano, wakati Gen Z walikuwa maandamano, hiyo ndio tumeweka kwa karatasi, tukasema tu Ruto na serikali yake 10. Na kwa hiyo chini ishuke chini. Tuna vijana wetu na polisi wakati wa maandamano zao zipewe, si ndio? Tunataka pia mambo ya usawa hapa Kenya. Hatutaki tena mtu mwingine atuambie hawa ni Wakenya, hawa wastahili kupata kazi, hawa wana. Hiyo tumeweka hapo. Tumeweka mambo ya uchaguzi, electoral reforms, tukuwe na level playing field kwa mambo ya uchaguzi. Ufisadi tumeweka hapo. Sio ni maneno tulikuwa tunauliza. Sasa sisi kama ODM weka hiyo kwa hiyo memorandum serikali kama watapunguza hiyo vitu tumesema. Na sasa mimi kama deputy party leader wa ODM, mimi kama Amolo Odinga ameniambia kila siku amuka uulize hii jambo la kwanza hawajafanya. Kama hawajafanya unaweka. Kwa mfano tumesema vijana wapewe vitambulisho. Umeona juzi serikali ondoa hiyo fee ya vijana. Sasa hapo tutaweka tick. Zingine ambazo zinaenda baya tunaweka X. Kwa hivyo hiyo ndio kazi mimi nimepewa na mimi nimeanza kuifanya ya vile serikali inafanya kazi kwa ile masuala 10. Vijana hawajapata, inaweka X ama naweka T. Kila mtu aenda kwake, si ndio? Saa hizi tunashirikiana tu kwa hiyo masuala 10. Na kama nafasi iko, sisi kama ODM hatakata, tutatuma maexpert wengi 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 na wengi. Wa ma PS wamekuja, tumefika county, tumetuma mama Jane, Dr. Jane Mbunya ambaye anatoka kule Kaimosi aenda kwa serikali hii. Sawa sawa, kupitia kwa na tutaendelea kufanya hivyo. Na nimesikia kiongozi mwingine jana hapa Vihiga County ati anasema serikali ati walitaka waingie wakuje waharibu. Kama wewe ni deputy secretary hujui kazi yako ni nini. Hatukujipeleka wenda kutafuta Ruto.
Kwa hivyo huyo kiongozi that we will not allow you to break an agreement ile tumesaini na UDA. Wewe chama yako uliuza, inaitwa ANC, walizika. Hii mkataba ni ya UDA na ODM. Umeona ANC mahali? ANC ilimezwa na UDA. Kwa hivyo nyinyi muende huko UDA polepole, muache sisi tufanye kazi kusuluhisha shida za Kenya kupitia kwa ile masuala 10. Tumeelewa hapo? Na nikikuja kwa yangu, mimi sasa mimi ni senator wenu, na watu wa Luanda South walinipigia kura kama mvua, yote ilikuja, si ndio? Mlipiga yote, si ndio? Mliangalia tu mkasema huyu kijana apewe kura. Lakini mimi nawaambia asanti sana kwa hiyo kazi, na mimi nawafanyia kazi kama seneta wenu. Lakini 2027 mimi natangazanga mchana bila uoga kwamba 2027 mimi niliita watu kule Chavakali, nikaita Wakenya wote, nikaita Wanavihiga na Mungu akitujalia Godfrey Osotsi ata na Mheshimiwa Osotsi yeye haongei kwa mafumbo. Yeye anasimama mchana anasema mimi nataka hii na mimi nataka watu watembee na mimi. Lakini wengine ambao wanatembea hapa hawasemi wanataka kiti ya gavana, wanaongea kwa mafumbo. Ati mwingine anakuja hapa bega, nataka kiti, sema mimi nataka kiti ya gavana. Anasema raundi hii mkumbuke wa mama. Hiyo ni kuuliza kiti kweli? Kuuliza kiti ni kusema mimi fulani fulani nasimama gavana 2027 mnipe kura. Kwa hiyo watu wangu, mimi nasimama hii kiti ya gavana, na mimi najua hii muda ambao mmenipatia nikakuwa na wale jamaa ambao wanajidai hapa ati wanataka kupishana na Osotsi. Mimi I want to tell them today. Na umevaa longi, funga mshipi kabisa ikaze. Kwa ni siasa kali. Watu wamenyane, si ndio? Kwa sera utafanyia nini watu? Hiyo itakuwa kinyang'anyiro kali. Mimi mtaniunga mkono? Wangapi wanasema gavana 2027 Osotsi?